Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Feisal Salum ameweza kuzungumza na ameonyesha nia ya kwenda Yanga au nia ya kuelekea kama ataweza kurudi kuichezea timu ya Yanga kama ambavyo alikuwa anaichezea huko mwanzoni, lakini ikatokea ugomvi wa mbalimbali then akaenda Azam. Feisal Salum anasema, Rais wa Yanga SC Engineer Hersi, mimi ni rafiki yangu na ananishauri vitu vingi. Mimi ni kama mtoto wake na watu tu wanakuza mambo, sina tatizo na Engineer Hersi. Hapa mwisho juzi tu nimetoka kuongea naye na sio kila kitu ninachoongea naye Hersi watu wanakifahamu. Mbona kuna vitu vingi huwa ananisaidia. Kiufupi sina tatizo na Engineer Hersi Saidi. Lakini pia Feisal akaongelea, je, kama ikitokea nafasi ya kurudi kuichezea Yanga atakuwa tayari? Feisal Salum akasema, mimi ni mchezaji, nafasi ya kazi ikipatikana nacheza sehemu yoyote. Kama ikitokea kurudi tena Yanga basi nitarudi, na kuna watu hawakutegemea mimi kuondoka Yanga, lakini nipo tayari kucheza timu yoyote, hata Simba SC, Mtibwa Sugar, EF, popote nitacheza kama mchezaji. Hakuna mtu wa kunipangia kucheza timu gani na naweza kucheza. Anawezaje kunipangia timu ya kucheza mpira anacheza yeye au mimi? Huyo ni Feisal Salum. Lakini pia akaongelea nafasi yake ya Azam FC na jinsi ambavyo huwa anaifunga timu ya Yanga. Mfano akiwa Azam FC ameshaifunga Yanga. So akaongelea kuhusu swala hilo. Mimi ni mchezaji wa Azam FC na kila nikicheza mechi lazima nipambane ili nipate matokeo na timu yangu ipate matokeo muhimu, na sio kuifunga Yanga tu, hapana. Baada ya kocha Mokwena kusema mimi ni mchezaji bora, kiukweli ilinipa nguvu ya kupambana zaidi na kuonesha kila Mungu alichonipa, wala sio kitu kingine tofauti. Lakini pia Feisal akaongelea kuhusu nafasi yake ya kucheza nje ya nchi. Kwa nini anaendelea kucheza klabu za hapa Bongo? Kwa nini hatoki nje ya nchi? Feisal anasema, mimi sikwami kucheza nje ya nchi, ila kesho yetu huwa anaifahamu Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa umepanga chako, lakini Mungu amepanga kingine, na mimi naona muda wangu bado haujafika, na wakati wa Mungu ndio sahihi. Na kama imepangwa kucheza nje ya nchi basi nitacheza, na kama imepangwa kucheza nje ya nchi basi nitaenda, ila kama imepangwa hapa hapa kumalizia mpira wangu nchini Tanzania basi nitamalizia hapa hapa, kila kitu kinawezekana. Huyo ni Feitoto akiongelea swala la kucheza nje ya nchi. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Usiondoke.